Madam. Umesema ni kidogo mdogo mdogo tu. Najua nimesikia maglasi zinapiga kelele nikajua, hey, ndio hiyo imeanza. Hiyo ni appetite, ni appetizer. Jana alikuwa anashinda kwani upiki fundi ni nini? Nimepaka hapo hiyo room ya mwisho, imebaki hiyo room alafu nimalize.
Shamaliza kila hiyo room mbili.
Imebaki hiyo room nyingine ya watoto hivi ndio imebaki hapo, nipake hiyo wall ya chini. Hey, na appetite yenyu ni iko juu.
Na hiyo tiles.
Hii ndio gani? Najua nimeshindwa kwani chakula bado haiko juu. Mdosi aliniambia nikimaliza napika tu.
Fundi. Ushaisikia kitu inaitwa adabu? Wewe unakuja tu kwa nyumba ya mtu unaingilia tu hata kitu ambayo hujui.
Adabu aje? Kitu sijui hapa si hii ni.
Wewe unaingia aje?
Hey.
Unapata tu mwenye nyumba amekaa, alafu tena umekuja tu umejisahau.
Kwani madam nimekosa nikisabu juice.
Hii ni tabia mbaya.
Tabia mbaya aje?
Hiyo ni tabia mbaya.
Bwana wako tumejuana na yeye kama nimepakia baba yake rangi.
Hata kama umemjua for how long, hata kama ni 10 years, usiwahi unapendanga kunitishia sana na hiyo kitu.
Hapana, si mambo na kutishia. Nimesikia unatusika glasses huko nikajua ni lunch. Si nimefanya hapa fundi.
Na si hapa ni kwangu, kuja na adabu.
Kama ni kwako, hapa ni kwako ama ni kwa bwana yako?
Hata hujanisalimia, umepita tu hivi, umeenda umejiserve.
Si nilikusaidia salimia asubuhi.
Wewe unajua hata ni nini iko hapo?
Si hii ni juice. Na hii ni sijui ni nini na popcorn pia ndio hii. Mbona mkizaleta chakula mtu amekuja? Kwani mimi ni mtoto na naona chakula? Mbona mnatiza watu na wewe umeolewa hapa juzi?
Hapana, hata kama mnajuana na huyo mzee wangu, kuwa na adabu.
Oh. Bwana wako ni mzee. Hakuna mambo na adabu kwa chakula.
Kuwa na adabu. Sijui kama umeosha mkono unashika hizo popcorn.
Mimi nimeoza, kwani hii kikombe nimetoa wapi?
Hiyo ni germs tayari. Unakuja na kikombe ya plastic.
Nimekaa tangu asubuhi hujapika lunch.
Sijui kama umeoga huko umeshikashika rangi, harufu za rangi zinanuka.
Kwa iko wapi chakula ya fundi basi? Iko wapi chakula ya fundi? Kama hutaki nikule, iko wapi chakula ya fundi?
Umekutana na msichana hapo jikoni? Amekwambia nini?
Ameniambia chakula inaiva na madam ako hapo kwa meza. Sasa nikasema labda wanangoja chakula. Kwani chakula ya fundi iko?
Chakula yako na chiwawa na ya huyo msichana iko kwa moto.
Chiwawa gani? Kwani kulikuwa na fundi mwingine hapa? Kwani kulikuwa na fundi ama ni mimi mmoja?
Hakuna fundi, wewe peke yako ndio fundi. Chiwawa ni pet yangu. I hope ukikuja ulikutana na hiyo dogi ndogo, hiyo smart, hiyo very beautiful pet.
Peti ya? Yaani madam mimi ndio unaniweka na ngoja chakula ya umbwa. Hiyo ni madharau gani sasa?
Hiyo mchele na waru ni yako, nyinyi wote watatu mtakula hizo chakula.
Mbona unaniwekea chakula na umbwa? Ama ukiziita ni chiwawa sasa ni kitu mzuri. Mbona uko na madharau?
Sina madhara.
Umeolewa hapa juzi na hata hujamaliza hata miezi kadhaa. Unajifanya tena. Kulikuwa na msichana hapa mwenye mdosi alioa kitambo. Alienda.
I'm officially married.
Hakuna official, hata ukuwe illegal.
Huyo alikuwa come stay.
Hakuna kitu unaniambia mimi.
Na usiniletee hiyo tabia yako hapa.
Unaniweka ati ningoje chakula na umbo, kwani mimi ni mnyama? Mimi ni mnyama?
Kwani si hapa ni kwangu?
Kama ni kwako usiniletee hiyo mdomo yako ati wewe ni bibi ya mdosi.
Hii ni nyumba yangu. I can do whatever I want to do. Na hii tabia yako sipendi.
Hakuna tabia unaniambia.
Sijui
Bwana wako mzee wako nimeanza kupaka rangi kwao kama naenda secondary. Oh, wewe unaniambia nini? Mimi nadhani natishwa na vitu kidogo. Unanidharau ati unaniwekea chakula na umbo. Tumevaa hapo zakati ndogo unadhani mimi ni.
ni yako.
Acha kuniambia.
Mimi niko kwangu, wewe uko kwa wenyewe.
Hakuna kitu unaniambia. Mimi am married.
Sijaiona mtu
I'm married.
sijui kwa nako mtu. Sijaiona mtu hata ana adabu.
Hakuna adabu ni hakuna mambo na tabia.
Tabia hata una. Kuna tabia mbaya sana.
Unaniweka ati
Unaweza kuja kunigombanisha kwangu wewe?
msichana ni mrembo na chakula ni mchoyo, hata mtu hawezi kunywa juice.
Kuzi siende. Mimi si mchoyo. Nimesema chakula yenu iko kwa moto inapikwa.
The big question tonight, mimi ni umbwa ndio uniambie chakula yangu na chiwawa inafanya kazi. Mimi ni umbwa. We kazi yako ni kukaa na kuwatch movie, hujui hata hizi pesa zilitoka wapi.
Sijasema wewe ni mbwa.
Wewe usiniletee mdomo.
Sijasema
Mimi najua siri ya bwana yako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hujui mahali alitoka na alisoma. Wakati alikuwa Nairobi University, ulikuwa wapi? Wacha kuniletea bwana.
tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye.
Hii juice kitu yenye mtu anaenda kwa choo anazuzu, unaniambia unanipigia mdomo. Ati umeniwekea waru.
Usiniletee visirani.
Siniletee hiyo michezo yako.
Usiniletee visirani.
Oh, umeolewa hapa juzi juzi mnaanza kupigia watu kelele hata fundi. Wewe unanijua?
Hi.
Do I know you?
Hi honey.
Do I know you before?
Huyu fundi mbona ana adabu, anakuja tu kwa nyumba anapiga makelele hata kama mnajuana.
Hakuna mambo na adabu.
Hivyo ndio inafaa iende.
Hakuna mali inaenda. Acha ifike mwisho.
Unasikia hata makelele ndio hiyo kwa background, unasikia makelele yake.
Johnny.
Hebu ongea naye tafadhali, umwambie.
Johnny, acha niongee na yeye. Wezi nidharau hapa ni nini?
Anasema namdharau na yeye ndo ananidharau, anashika chakula na mkono chafu, ananuka rangi.
Johnny ni mtu mpole sana. Unaninyima chakula na friji imejaa na juice, friji imejaa na juice zinaoza. Juice zina Johnny. Hapana, sijaongelesha madam vibaya. Mimi nimekuja kwa meza nimepata juice. Madam ananiambia ati ningoje chakula na chiwawa inaiva. Mimi ningoje chakula na umbwa ndugu yangu. Mimi nimekupakia rangi ukiwa hata ni seko ni college. Familia yenu inanijua vizuri tangu kitambo. Msichana hawezi kuja hati hata tuharibu. Sijamuongelesha kimadharau, nimesema tu madam, hii ni juice. Wacha nikunywe chakula yetu kama inaku. Alafu ananiambia ati ningoje chakula inaiva na ya chiwawa. Mimi nilikuwa nadhani hata chiwawa ni fundi mwingine. Kumbe ni umbwa. Mimi acha nipake rangi nimalize niende mahali nimeenda. Mimi nilikwambia wao wasichana wa sahi amekuja hapa. Alafu bibi yake anavaa hata bila heshima. Amekaa hapo na mizunguko, unavaa skati ndogo na uko na fundi wawili. Wewe unadhani anafikiria nini?
Give me my phone.
Anafikiria nini?
Give me my phone.
Hakuna maivon nakwambia ukweli, amevaa skati ndogo na tuko na fundi wawili.
I say give me my phone.
Wewe unafikiria aje?
Hey babe. Mi sijawahi ona vitu kama hii.
Hakuna kitu kama hiyo.
Imagine hata ni mko kwa meza na kaa mtu ametoka from nowhere.
Mimi ni fundi nimekuja kupaka rangi.
Na niliambia msichana, unasikia venye ananitusi?
Wewe bado umevaa skati ndogo unataka nikupake. Nipaka mende niteleze. Usiniambie hiyo mdomo yako.
Sawa. Okay, bye.
Hakuna mambo na bae bwana, hakuna kitu anaweza na hujui mahali tulitokana.
Toka kwangu.
Hakuna, nilipe pesa yangu basi.
Toka. Nikulipe pesa gani?
Nilipe pesa ya fundi.
Toka. Toka, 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 toka. Toka. Toka uende, huna adabu.
Nadhani umeangukia mtu sasa una
Nimeangukia huyo huyo ndo mzee wangu.
acha kuniambia mdomo.
Enda.
Mi usiniongeleze hivyo kama unaongelezanga bibi yako kitambo.
Mimi ndo unaniongelesha hivyo fundi? Jinga sana. Takataka hata una adabu. Fundi hata ana adabu, anakuja tu kwa nyumba ya mtu anakaa kikombe ya plastic, and the way I was entertaining myself with this movie.